Hello, good evening. I hope you are fine. Mumekuaje? Yeah, it's another day, it's another time. Nimekuwa hapa nikiwaambia about mass voter registration ambayo kwa hakika imefanyika for around 28 days. And let me congratulate you guys. You have not disappointed. 2.3 million new registered voter. 2.3. We are talking about 2.3 million new registered voters. Makofi kwenyu, makofi, makofi, makofi kwenyu. Fanya vizuri sana because hii ndio kitu yenye nimekuwa hasa. If you want a change, a change doesn't come while you are seated somewhere in comfort ukidhani ati kuna mtu atatoka huko akuje akupiganie. No, you have to take a step. Enda uchukue kura na msijali, bado we want to hit. Hii imekuwa 2.3, around 2.5, 2.5. Tunataka kupiga 5 million new registered voters. So don't worry, around October, November bado watarudi tena with new mass. Hiyo ingine bado hiyo yenye ilikuwa tu mass voter registration itakuja tena in October and November, between those 2 months, either October ama November. Sasa tena hapo tunaenda kupiga another 3 million new registered voter. 3 plus 2.5, around 5.5, around 6 million. Thank you sana Gen Z. In fact, I was so surprised kuona kuna mtu hajawahi chaguana kwa maisha yake yote, mtu hata hajui kuchukua kura, and I think he was a guy akona around 65 years na hajawahi chukua kura, but this time aliamua atakuwa kadi. Kwa nini? It is a change that is coming, a change that no one will control. Thank you for coming with large numbers because niliwaambia change lazima itafanyika by force. Tumekuwa tukikuwa reluctant, tunauziwa politics za ukabila, sijui ukisimama hapa, sijui za muganga. No, don't fall into that trick. Another thing yenye inaendelea, si unaona watu delegates mnaenda mnapewa 10,000, delegates mnaenda mnapewa 10,000, unaenda unapewa pesa. Mnajua naongea kuhusu kina nani na mnajua kwenye nyinyi zinapeaniwa, sitaki kutaja. Unaenda unapewa 10,000. 10,000 alafu unakuja kulialia hapa hakuna capitation za shule. Do you know you are mnakula pesa zenyu wenyewe, mnakula pesa za mabarabara. Kila siku watu wanakufa, floods, accident. Huko kwa health system kuna crisis, corruption kila pahali, pesa zinapotea. Now this we want to give mwenye tunaenda kupea kiti cha urais lazima sasa hapa hakuna cha ukabila, msikubali kuuziwa ukabila. Na niliwaambia saa hii wameanza kukuja na trick ingine, wanaingia kwenyu wanawabeg. Saa hii mliona mtu akisema yeye sijui employee wenyu sijui nini employee wenyu, muone venye amefanya. Let me not comment because we are heading in the wrong direction as a nation. We are heading into the wrong direction. Na sijui tulikosea wapi, but I hope Mungu atatusamehe. Next time we are not going to repeat the same mistake. Kwanza hii ya kuuziwa ukabila, tribe, mnauziwa tu ukabila. Okay, ni sawa, hatuwezi kataa wenu wa kabila fulani. Sasa mi naona mnakusanywa nyinyi wote mnakuwa against tribe moja, mnasema tutamrudisha maana nyinyi ndio mlimuweka. Okay, mrudisheni, mrudisheni. Kitu mi nataka kusema kwa hao new registered voter mwenye mmeregister 2.3 million, hiyo ni gap kubwa sana. I hope nyinyi wote mumeregister, nyinyi wote ni one term, one term. Hiyo ni gap mmeacha, hata hakuna kura zinaibiwa. Alafu hata msiogope narrative inakuja kuuzwa. Tunakuja tunaambiwa yeye hata sijui mkirusha tunajaza tutatafutilia tu wapi zinajazwa za kutoka wapi? Wewe chukua kura, siku ya kutoka kurusha kura, enda upige kura, enda upige kura. Hakuna kura zitaibiwa. The margin will so big that no one even will dare to steal your vote because we need a change.
We need a change in this country. We need a change in the leadership. We need the change on how things are being done. In the wrong way. Totally in the wrong way. There is nothing that is happening. Huwa na ukiangalia kwa hiyo video yenye nimepost hapo juu, before nikuje ni make hii video, nilikuwa sana nasihi vijana mjitokeze, mjitokeze na nimefurahi sana 2.5 million hiyo, it's a large number. It's quite a large number. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. There is another one coming on October. We need to hit 6 million. Milioni 6. Youth, you are the determinant of this election, this coming general election next year. You are the determinant. And I know you are going totally, sisi wote tunaenda kubadilisha hii nchi yetu. We need a country where kuna freedom of speech. Sio unaona Sifuna anaenda kubook interview na Radio Jambo, simu inapigwa kutoka mahali na hiyo interview inacanceliwa. No, this is the kind of nation we don't like. Tunataka pahali kuna freedom of speech, kuna freedom of everything, freedom of worship, everything. Na hii itafanyika when you elect the right person, when you elect a right leader, not a politician. I always tell you, we don't need a politician in this country, but we need a good leader, someone who knows the pain of the country, someone who knows the pain of losing a child. Mtu anatoka hapo, unakuja unapiga watu marisasi kama ng'ombe, unakuja tu unapiga watu goons everywhere. Hakuna meeting umeenda, tujaribu kwenda hii meeting ya hapa Linda Mwananchi Nakuru, karibu goons wanaletwa, eh? Yet we have a government that the work of government is to protect its citizen, na hiyo tu serikali ndio inaachilia magoons zinakuja kuchapa watu. Tukue kadi, ukuwe wewe ni wa one term, ukuwe wewe ni wa two term, chukua kadi. Kila mtu let us tukue kadi hiyo. Wakati ikifika, walai, mimi nawaambia revolution iko na no one is going to stop this revolution. We need a country, we need a better country, pahali watoto tu wetu wataenjoy kusoma, ile nchi tu watoto wetu wataenjoy kuifurahia, na ni mimi na wewe tunafaa tupiganie hiyo haki because it is our right. Thank you so much for following me at Facebook, for subscribing to my YouTube channel. In fact, nimeona kuna wengine wageni wamenijoin juzi juzi. Thank you so much. Nashukuru sana kwa wao ambao ukiona hii video, just continue subscribing, continue sharing because hii ni kama civic education we are going to do. Nimeona serikali iko na blogger everywhere, bloggers, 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 bloggers. Now we have to do a civic education. Kwa kadi, elimisha mamako, elimisha babako, elimisha huyo shosho yako, mwambie we need a better country yenye kila mtu ako na freedom ya kuongea, freedom ya kufanya kila kitu. I hope hiyo iko sawa for today. Let's meet in the next video. Thank you so much. I love you all.